Tunacheza hatuchezi? Dabi inachezwa haichezwi? Sawa sawa sawa. Kwanza kabisa kwa niaba ya mkurugenzi wangu hapa wa wanachama, mashabiki na masoko, ningeomba nianze kwa kuwapa shukrani kubwa sana kwa kujitoa kwenu, kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupatia leo. Timu yetu itaingia hapa Tabora siku ya tarehe 1. Lakini leo mapokezi ambayo mmetuonyesha viongozi wawili ambao tumekuja hapa, bila shaka ujumbe utafika kwa wachezaji na wataona kwamba Tabora iko tayari kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2. Jipigieni makofi mengi sana. Sasa niwaambie kauli nyepesi kabisa. Tabora hatujakuja kwa ajili ya mechi ya kawaida. Tumekuja kwa ajili ya kulipa. Tumewaambia wenzetu wa Tabora United, ule uwanja jua liwake, mvua inyeshe, kisasi cha Yanga kitalipwa. Niwaombe sana ndugu zanguni, tuendelee kuhamasishana. Mapokezi ambayo yamefanyika leo, siku ya tarehe 1 timu ikiwasili hapa iwe mara 10 yake. Leo tukiondoka hapa, mjulishe rafiki yako, mjulishe mwanachama mwenzio kwamba tarehe 1 mabingwa wa nchi watashuka hapa Tabora, na tuna wajibu wa sisi wanayanga wote wa Tabora twende tukaipokee timu yetu. Mpo tayari kwa mapokezi makubwa? Mpo tayari?
Mapokezi ni mazuri, japo kuna vipingamizi vidogo vidogo, lakini tunashukuru mapokezi bado ni mazuri.
Kama mwana Yanga sasa mmejiandaje kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United?
Sisi kikubwa zaidi ni ushindi, kwa sababu mkubwa huwa hashindwi mara mbili, anashindwa ni mara moja tu.
Kwa majina naitwa Edward Julius, mwana Yanga kabisa, damu na maji.
Sawa, tuambie shamra shamra hizi za mapokezi zinaashiria nini kuelekea mchezo dhidi ya Tabora United?
Naashiria kwanza Tabora United tuna hasira nao sana. Ni nyumbani lakini awamu hii wameingia cha kike. Naambia asali yani nyuki Tabora United tutawapiga supu. Tutapiga supu tarehe 2 tuhakikisha tunasambaratisha kabisa. Maana walitudhalilisha, wajiona wao wakubwa wakati sisi ndio wakubwa wao. Sasa tunakuja kuwapigia hapa hapa nyumbani kwao. Tutakuja kuwapiga supu na tuwale kabisa.
Naitwa Deogratias Method, ni mwanachama wa Yanga Empire.
Tuambie shamra shamra hizi za mapokezi zinaashiria nini kuelekea mchezo wa Tabora United dhidi ya Yanga?
Yaani hizi shamla zinaonyesha dalili ya mvua ni mawingu. Na haya maandalizi tumeyafanya muda mrefu kwa sababu Tabora tuna kisasi naye. Hawezi kutunywea sisi supu. Yaani tunywea supu anazunguka mtaa kwa mtaa anashangilia kutufunga sisi. Tunataka tumuonyeshe kwamba sisi ndo wananchi, sisi ndo timu kubwa.
Wana Tabora wenyewe Tabora United wamejipanga pia kuhakikisha mchezo huu wanapata alama. Nyinyi mnasemaje kwenye hili?
Wao wana kauli moja kwamba wanasema nyuki hakumbatiwi. Ila sisi wananchi tunakuja na kauli ambayo inasema nyuki anakumbatiwa na anapigwa busu vizuri tu. Na asali yake tunabeba tunaipeleka Dar es Salaam.
Naitwa Hamisi Hassani.
Mmejipangaje kuelekea mchezo wa Tabora United dhidi ya Yanga ambao ndo mchezo unaofuata na leo mmefanya hamasa kubwa?
Kwanza tumejipanga uwanjani, tutaingia kwa wingi sana. Tuna uhakika tutashinda na tunashinda goli 5.
Kwa nini unasema hivyo?
Tuna uhakika tunashinda.
Mnashindaje?
Tunashinda goli 5, tuna hasira nao. Walitufanyia fujo sana walivyotufunga kipindi kile.
Wewe unawaambiaje wa mashabiki wa Tabora United na wana Tabora ambao wanakutazama na kukusikiliza?
Mimi mwenyewe mwana Tabora, ila washabiki wa Tabora United wajue tunawapiga goli 5 5.
Vipi kuhusiana na uzalendo?
Uzalendo hamna ise. Kwa Yanga Africa hamna. Uzalendo kwanza timu Tabora na yeye kwanza pembeni. Icheze na timu nyingine sawa, ila ikicheza na Yanga, nipo Yanga brother.
Sasa wewe mwenyewe unaona kama maandalizi ndio hivi, huyo ni msemaji tu. Wewe unafikiria nini? Itakuwa ni hatari. Ila mimi nachoambia Tabora United, si walijikuta wamefunga, wameshangilia, wakanywa supu. Sasa sisi tutakunywa supu ambayo ni nzito na watakula za kutosha. Uhakika yani.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Mwalimu Juma Stambuli, mwalimu Kazima Sekondari na Mwinyi, na niko Chuo Kikuu Huria nafanya Master of Arts. Ni kwamba tuna sio Tabora tu peke yake, kwa sababu hii ni Western Province, kanda ya magharibi. Tunawaalika watu kutoka kanda ya Ziwa, Great Lakes of Africa, Mwanza, Shinyanga, Geita, Unaona Kigoma, Mpanda na Katavi waje washangilie, waje Mwinyi waishangilie timu ya Tabora, kwa sababu hii ndio timu ambayo itakuja kuwakilisha kanda ya magharibi. Hapa Mwinyi tunataka aje Al Misri, hapa aje Al Hilal, aje Kaizer Chiefs acheze na Tabora United. Yanga sisi tunawapa salamu, wapewe salamu kwamba wanakwenda kupigwa tatu mtungi. Kule walipigwa tatu, hapa wanapigwa tatu zingine. Mvua inyeshe, jua liwake, lazima mtu atoke mtu Mwinyi pale. Wao kule wana legacy yao kwamba mtu atoke mtu kwa Mkapa. Hapa Tabora atoki mtu, yani ni 3-2 kwenda mbele, wakasalimie kwao pwani kule.